Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani wanaendelea kuomboleza vifo vya watu 11 waliouliwa ndani ya kanisa la Kiyahudi. Na Indonesia inaendelea na zoezi la uokozi wa watu zaidi ya 180 waliokuwemo kwenye ndege ya abiria iliyoanguka. Hujambo, ni Jumatatu Oktoba 29 mwaka huu wa 2018. Studioni hivi leo ni mimi Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kusikia habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni. Wafanyakazi wa uokozi wanaendelea na utafutaji katika bahari karibu na mji wa Jakarta baada ya ndege iliyokuwa na abiria 189 kuangukia baharini muda mfupi baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Jakarta kuelekea mji wa Pangkal Pinang nchini Indonesia. Msemaji wa shirika hilo Sutopo Purwo amewaambia waandishi wa habari kuwa kati ya waliokuwa kwenye ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max JT 610 ni watoto watatu na wafanyakazi 7 wa ndege. Ajali hiyo ni ya kwanza kuhusisha ndege ya Boeing 737 Max ambayo imeuzwa sana kote duniani kutokana na injini yake kutumia kiwango kidogo cha mafuta. Waziri wa fedha wa Indonesia amesema kulikuwa na maafisa 20 wa wizara hiyo ndani ya ndege waliokuwa wakirudi kazini Pangkal Pinang baada ya kutembelea familia zao mjini Jakarta. Na Wamarekani wanaomboleza vifo vya watu 11 waliouliwa ndani ya kanisa la Kiyahudi mjini Pittsburgh, Pennsylvania mwishoni mwa wiki. Wanatafakari na kujiuliza pia nini kilichosababisha hali ya chuki kuongezeka hapa nchini hadi kuwasababisha baadhi kufanya mashambulizi ya chuki. Wakati huo huo, viongozi wa dini mbalimbali wa Marekani na wanasiasa wamelaani mashambulizi hayo na kutoa wito wa kuwepo umoja na kuheshimiana. Abdushakur Aboud anaripoti kamili.
Wamarekani wengi wanalaumu mazingira ya kisiasa ya hivi sasa karibu siku 10 kabla ya uchaguzi wa katikati ya mhula, ambapo wanasiasa wanashambuliana kwa njia haijapata kushuhudiwa na kidole cha lawama kikielekezwa kwa Rais Donald Trump. Rebecca Rovins wa chuo kikuu cha Carnegie Mellon anasema kuna mtindo unaojitokeza hapa.
Nazis, anti-Semites, white supremacists, and the like are feeling completely emboldened and more confident to go out and express their hateful beliefs in this political climate.
Wanazi wanaowachukia Wayahudi, wazungu wanaojichukulia bora kuliko watu wengine wote, na watu kama hao wamepata nguvu na kujiamini zaidi kuweza kueleza imani yao ya chuki kutokana na mazingira ya kisiasa.
They're no longer hiding underneath white pointed hoods.
Hawajifichi tena chini ya kanzu nyeupe.
Mshambulizi wa hekalu ya Wayahudi huko Pittsburgh, Robert Bauer mwenye umri wa miaka 46 amekuwa hivi karibuni akiandika kwenye ukurasa maarufu wa wafuasi wenye itikadi kali za mrengo wa kulia kwamba anawapinga wakimbizi wanaokuja Marekani, akiwaeleza kuwa ni wavamizi wanaua watu wao na anataka kuwaangamiza Wayahudi wote. Na siku moja kabla, maafisa wa usalama walimkamata huko Florida Cesar Sayoc kwa kuhusika na kupeleka mabomu yaliyotengenezwa kienyeji ndani ya bahasha na vifurushi kwa muda wa wiki mmoja kwa wanasiasa mashuhuri wa chama cha Democratic akiwemo rais wa zamani Barack Obama. Watu wanaomfahamu Sayoc wanasema alikuwa na maoni ya ubaguzi na kupinga watu wa jinsia moja wanaopendana na mfuasi mkubwa wa Rais Trump. Rais Donald Trump amelaani vitendo vyote vya wiki iliyopita.
This was an anti-Semitic attack at its worst.
Hili lilikuwa shambulizi baya kabisa dhidi ya Mayahudi. Hatuwezi kupuuza janga la watu kuwachukia Wayahudi na hatuwezi kukubali hali hiyo kuendelea.
Trump amekataa pia kwamba matamshi yake ndiyo yanasababisha watu kutenda maovu. Waziri wa zamani wa usalama wa ndani Jeh Johnson akizungumza na kipindi cha ABC This Week anasema mabadiliko yanahitajika.
We live now in a very, very toxic.
Tunaishi leo katika mazingira mabaya ya sumu, ikiwa ni pamoja na utovu wa adabu katika jukwaa la kisiasa miongoni mwa viongozi wetu. Shambulio la jana na majaribio ya mashambulio ya mabomu mnamo wiki iliyopita inabidi kuwa ni onyo kwa Wamarekani wakidai mabadiliko, na mabadiliko yanabidi kuanza kutoka juu.
Bauer aliyesababisha vifo vya watu 11 na 6 kujeruhiwa wakiwemo polisi 4 pamoja na yeye mwenyewe amefunguliwa mashtaka 29 na anafikishwa mahakamani hii leo huko Pittsburgh.
Saiko mwenye umri wa miaka 56 amefunguliwa mashtaka matano ya uhalifu na anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 48 akipatikana na hatia, na anafikishwa pia mahakamani Miami hii leo. Hapo jana katika ibada ya pamoja ya dini mbalimbali mjini Pittsburgh na kuhudhuriwa na karibu watu 2500 kuomboleza waliouawa, viongozi wa dini kuu za Kikristo, Waislamu, Wayahudi walitumia fursa na kutoa wito wa umoja na kuwahusisha watu wote bila ubaguzi. Wanasiasa wanapoendelea kulaumiana, wapiga kura wameamua kuleta mabadiliko ya hali hiyo kwa kupiga kura wiki ijayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mashabiki wa klabu ya Leicester City wanaendelea kuomboleza kifo cha mmiliki wa klabu hiyo Vichai, tajiri mkubwa nchini Thailand. Vichai alikuwa miongoni mwa abiria walioaga dunia Jumapili baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka na kushika moto baada ya mechi ya ligi kuu ya Uingereza. Vichai, baba mwenye watoto wanne, alinunua klabu ya Leicester mwaka 2010 na kuiwezesha klabu hiyo kushinda ligi ya Uingereza mwaka 2016. Amejulikana zaidi kwa ukarimu wake, ikiwemo kuwapa mashabiki wa timu hiyo vinywaji bila malipo. Na tuungane sasa na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari akija na habari nyingine duniani kwa ufupi.
Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ameapa kupinga mapendekezo yoyote ya amani ya rais wa Marekani Donald Trump wakati maafisa wa muungano wa ukombozi wa Palestina PLO wanakutana kujadili hatua inayofuatia. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa baraza la PLO, Abbas amesema Wapalestina wanakabiliana na hali hatari katika historia ya nchi yao, akitaja msururu wa hatua zenye utata ambazo zimechukuliwa na Trump, ikiwemo kutambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israel. Kundi lingine la wahamiaji lenye nia ya kuingia Marekani limekabiliana na maafisa wa Mexico kwenye mpaka wa Mexico na Guatemala. Kundi hilo la wahamiaji limevunja lango kwenye mpaka wa Guatemala na Mexico mji Tecún Umán. Maafisa walitumia risasi za mpira dhidi ya waandamanaji hao. Mtu mmoja ameuawa na maafisa 6 kujeruhiwa. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga amelipua bomu nje ya ofisi za tume ya uchaguzi mjini Kabul na kujeruhi watu 6. Msemaji wa polisi mjini Kabul, Bair Mujahid, amesema kwamba mlipuaji amelipua gari lake nje ya jengo lenye ofisi za tume ya uchaguzi lenye ulinzi mkali baada ya maafisa wa polisi kushuku nia yake na kuanza mashambulizi ya risasi. Wapiganaji wa Taliban na washirika wao wa Islamic State walitishia kutatiza uchaguzi wa bunge ulioandaliwa Oktoba 20 na Jumamosi kusini mwa Kandahar. Na mabadiliko ya hali ya anga yameathiri idadi kubwa ya wakulima kote duniani, viwango vya maji ya bahari vikipanda na maji yenye chumvi kufikia mimea katika nchi kavu. Katika jimbo la Maryland nchini Marekani lenye utamaduni wa kilimo cha maharagwe ya soya, wakulima wamepoteza mazao yao, huku hofu ikiongezeka kwamba uharibifu huo unaweza kusababisha uhaba mkubwa wa mazao. Katika baadhi ya sehemu, wakulima wamelazimika kuondoka na kuacha shughuli za kilimo kabisa, maji ya chumvi kutoka baharini ikifikia mashamba yao.
Viongozi wa nchi za Amerika Kusini wameendelea kumpongeza mbunge na mwanajeshi wa zamani mwenye msimamo mkali wa kulia Jair Bolsonaro kwa ushindi wake katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa Brazil hapo jana. Alimshinda mgombea wa mrengo wa kushoto Fernando Haddad baada ya kampeni kali iliyokuwa na mvutano mkubwa. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Wabrazil wamekuwa wakisherehekea usiku mzima ushindi wa mwanajeshi wa zamani, mbunge mwenye siasa kali za mrengo wa kulia Jair Bolsonaro aliyepata asilimia 55.2 katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais hapo jana. Mpinzani wake Fernando Haddad wa chama cha wafanyakazi alipata asilimia 44 na kufikisha kikomo miaka 15 ya utawala wa mrengo wa kushoto katika taifa hilo lililokumbwa na kudorora kwa uchumi tangu mwaka wa 2014. Bolsonaro ametajwa kama Tropical Trump kutokana na jinsi anavyozungumza kama Trump aliyesema atabadili mwelekeo wa Brazil alipotoa hotuba yake ya ushindi jana usiku.
E o Itamaraty das Relações Internacionais
Tutaikomboa Brazil na wizara ya mambo ya kigeni kutoka nadharia yake ya ushirikiano wa kimataifa ambayo imeilazimisha Brazil kufuata kwa miaka mingi. Brazil haitakuwa tena tofauti na nchi zilizoendelea duniani kutafuta ushirikiano wa nchi na nchi utakaoongeza dhamani ya kiuchumi na kiteknolojia kwa bidhaa za Brazil.
Bolsonaro ameahidi kulinda katiba na demokrasia na uhuru, akitupilia mbali wasiwasi wa upinzani kwamba ataelekea upande wa utawala wa kimabavu kutokana na matamshi yake wakati wa kampeni kuunga mkono utawala wa kimabavu wa kijeshi wa nchi hiyo mnamo mwaka wa 1964 hadi pale 85. Maelfu ya wafuasi wake wakiwa na mavazi na bendera ya Brazil walikusanyika nje ya nyumba yake huko Rio de Janeiro, huku maelfu wengine wakiandamana mjini Sao Paulo wakipeperusha bendera ya Brazil. Mpinzani wake Haddad amekubali kushindwa.
Acima da própria vida, acima do próprio bem-estar.
Tuna jukumu la kuunda upinzani wenye nguvu kwa kuweka maslahi ya Wabrazil mbele kuliko kitu kingine. Tunabidi kulinda demokrasia tuliyounda na kuwa mojawapo kubwa duniani, na tusikubali uchochezi wala vitisho.
Wabrazil wengi wana wasiwasi kwamba kiongozi mpya atabana haki za kiraia, haki za kibinadamu na kurudisha nyuma mafanikio mengi ya kijamii yaliyopatikana chini ya utawala wa mrengo wa kushoto. Rais mteule mwenye umri wa miaka 63 ameahidi kupambana na uhalifu uliokithiri na kuwapa polisi mamlaka zaidi na kupambana na rushwa na kuinua uchumi wa Brazil na kufuatilia mbalimbali mikataba iliyotiwa saini na serikali ya mrengo wa kushoto.
Na kizazi kipya cha waandishi, wapiga picha na wapiga picha za fasheni na wasimuliaji wa hadithi kwa kutumia picha wanajitokeza na kwa kutumia kamera zao wanabadilishana usimuliaji kote barani Afrika. Sarah Waiswa ni mpiga picha aliyezaliwa Uganda lakini anaishi Nairobi, Kenya. Kwa kutumia picha zake, Sarah anataka kubadili simulizi za Afrika kwa kuanzisha mjadala wa mambo kadhaa kadiri yanavyojitokeza. Mfululizo wa picha zake unaoangazia mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino kusini mwa jangwa la Sahara ulishinda tuzo ijulikanayo kama Arlet Discovery mwaka 2016. Hebu tazama taarifa hii.
Jina langu ni Sarah Waiswa. Mimi ni mpiga picha za matukio na studio kutoka Kampala nchini Uganda, lakini ninaishi na kufanya kazi mjini Nairobi, Kenya. Upigaji picha ni muhimu sana kwangu ili kusimulia hadithi. Kuna watu wameniambia eti mtoto wangu ameona picha zako na amevutiwa sana. Amesema hajawahi kusikia kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa hiyo alitaka kufahamu zaidi. Katika picha ya Stranger in a Familiar Land, niliona makala ambayo walikuwa wanazungumzia jinsi watu wenye ulemavu wa ngozi wanavyouawa katika baadhi ya mataifa ya Afrika, na ilikuwa inazungumzia uchawi na kwamba wanauawa kwa ajili ya kuchukuliwa viungo vyao. Niliona stori ya Ballet in Kibera katika habari. Unapofikiria makazi ambayo si rasmi na makubwa, huwezi kufikiria uchezaji dansi wa ballet. Kwa hiyo mara moja nikapata mawazo ya kuweka picha hizo sambamba. Ninapenda zaidi ile ambayo inaonyesha wasichana na wavulana wakishiriki katika moja ya dansi hiyo, ingawa darasa lilikuwa na wasichana watupu. Nilikuwa nafanya mafunzo Kongo katika kundi la Mumbachi na nikaona jinsi watu walivyo wacha Mungu. Nilipouliza, nikaambiwa hawa ni waumini wa Kimbangu. Nilikuwa sijapata kuisikia kabisa kwamba watu wanaamini Yesu mweusi. Sina uzoefu mkubwa sana wa upigaji picha, lakini hicho ni kitu ambacho nimekipenda na ningeshauri wasichana wafuate ndoto zao na kufanya sauti zao zisikike.
Hii ni Duniani Leo. Wamarekani wanaendelea kuomboleza vifo vya watu 11 Waliouliwa ndani ya kanisa la Kiyahudi. Na Indonesia inaendelea na zoezi la uokozi wa watu zaidi ya 180 waliokuwemo kwenye ndege ya abiria iliyoanguka. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Uhusiano baina ya Waislamu na Wakristo umekuwa baridi kwa muda mrefu hasa nchini Kenya. Ni kufuatia hayo ndipo wakuu wa dini za Kiislamu na Kikristo jijini Nairobi wakaanzisha mchakato wa kujuana zaidi baina ya wafuasi wa dini hizi kupitia kongamano la kujadili jinsi ya kuishi kwa pamoja kama ndugu. Na kwa mara ya kwanza Wakristo walipewa nafasi mwishoni mwa wiki kuzuru msikiti wa Jamia jijini Nairobi kutizama jinsi msikiti ulivyo na jinsi ibada zinavyofanywa. Hapa Ubabdi anatuarifu zaidi.
Miaka ya nyuma Waislamu na Wakristo nchini Kenya walikuwa na uhusiano mzuri baina yao, lakini uhusiano huu ukaanza kuingia doa kutokana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini Kenya na majeshi ya Kenya kuwa nchini Somalia, jambo ambalo lilibadili taswira ya imani miongoni mwa Wakenya. Kwa mara ya kwanza ili kuleta uwiano na uaminifu baina ya dini hizi kuu nchini Kenya, msikiti wa Jamia ulioko katikati mwa jiji la Nairobi ikafungua milango yake kwa waumini wa dini ya Kikristo katika kongamano la kujadili uhusiano wa Waislamu na Wakristo ili kujuana kwa undani.
Katika tatizo ambalo liko sasa hivi katika jamii ya Kiislamu, mambo mengi wenzetu kwa sababu hawayapati kutoka kwa Waislamu, wanaangalia uvumi wa dunia ulivyo. Uislamu umesingiziwa vitu vingi, Uislamu umelemezwa vitu vingi. So tumeona wale ambao twakaa nao hapa ni majirani zetu, tumewaandika kazi, wametuandika kazi, tuna ujirani, tuna kufanya kazi pamoja na mambo kama haya. Tuna mengi ya kuwa pamoja kutokana na dini zetu, kwa sababu dini yetu sote ni ya mbinguni. Si tuamini dini ya mbinguni na wao waamini dini ya mbinguni. Tuwe tunakutana, si wakati mmoja tu, tuwe tuna vipindi vya kukutana kila wakati kuweza kuondoa zile tofauti au kuelezana.
Padri Innocent Magaya, raia wa demokrasia ya Kongo, akiwa miongoni mwa Wakenya waliofika kujadili na kubadilishana mawazo kuhusu umuhimu wa kuwa kitu kimoja, anasema kufunguliwa kwa msikiti wa Jamia kwa Wakristo inaashiria kuwa heshima na amani itakuwepo baina ya Waislamu na Wakristo, na sio tu Kenya bali ulimwenguni kote.
Hili ni jambo nzuri na tungependa jambo hili liendelee kabisa. Kwa sababu sisi tuna hiyo program tunaita interreligious dialogue, madini dini kuja pamoja na kujadiliana pamoja ili tuweze kuelewana kabisa kwa ndani. Ndio maana tumekuja, ni jambo nzuri sana na tungependa jambo hili liendelee kati ya Waislamu na Wakristo.
Waliofika wakawa na fursa ya kuuliza swali, wengine kuhusu maandiko ndani ya vitabu takatifu ya Biblia na Quran,
Jesus as our only Savior and the only way.
huku mashehe wakijibu kadri ya uwezo wao.
Aweza kuwa aliishi kama wenzake.
Kongamano hili sio tu wapita njia ndio waliohudhuria, wanafunzi wa vyuo mbalimbali na wahadhiri wa vyuo vikuu waliwasili. Reverend Scholar, mhadhiri katika chuo kikuu, anasema kuja pamoja kwa Waislamu na Wakristo kutazika fikra potofu yenye kuleta uadui baina ya Waislamu na Wakristo, hasa katika masuala ya ugaidi.
Jua pamoja na wanafunzi wangu tumebeba jambo ambalo litaenda kutusaidia kujua ya kwamba tunahitaji kuishi kwa pamoja na ya kwamba tusielewe Waislamu jinsi, tusiwe tunaelewa Waislamu jinsi ambavyo pengine tunavyowasikia kutoka watu wengine.
Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Wakristo kuingia msikitini na kushuhudia jinsi Waislamu wanavyosali, wengi wamepongeza na kuwataka Wakristo pia kuwakaribisha Waislamu katika makanisa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na suala la hatua zinazolenga kupunguza idadi ya wapiga kura nchini Marekani linaendelea kuangaziwa zaidi kwenye kampeni ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Georgia, licha ya makabiliano makubwa kati ya wagombea wawili, Bi Stacey Abrams Mdemocrat na Brian Kemp Mrepublican. Ripoti ya mwandishi wa VOA Deborah Blum inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wapiga kura wa Georgia wanamtaka Brian Kemp kujiuzulu.
Brian Kemp must resign.
Mgombea wa chama cha Republican, pia ni ofisa wa ngazi ya juu wa serikali ya jimbo, anatuhumiwa kuwakandamiza wapiga kura wa Marekani weusi.
Brian Kemp has a really long history of suppressing.
Brian Kemp ana historia ya muda mrefu ya kuwakandamiza wapiga kura wa jimbo la Georgia. Sasa wakati umewadia wa kujiuzuru, hasa kwenye uchaguzi huu ambao yeye ni mmoja wa washindani wakuu.
Maandamano yalianza tangu ofisi ya Kemp kuwaondoa kwenye daftari la wapiga kura wapiga kura 53,000 chini ya sheria ya jimbo la Georgia ambayo inasema taarifa binafsi za mpiga kura ikiwemo jina lake, leseni ya kuendesha gari na namba ya kumbukumbu zake za siri zilingane na taarifa zinazohifadhiwa na serikali ya jimbo. Wengi walioondolewa kwenye daftari la wapiga kura ni Wamarekani weusi.
Anataka kufuta kura zetu. Tuko hapa kupinga hilo. Lazima aondoke kwenye uongozi.
Upande wa kambi ya kampeni ya Kemp wanasema yoyote aliyeondolewa kwenye daftari la wapiga kura bado ana nafasi ya kupiga kura, lakini mpinzani wake Mdemokrat Stacey Abrams anasema hali hiyo ya kutokuwa na uhakika peke yake taathiri idadi ya watakaojitokeza kupiga kura. Abrams, kiongozi wa zamani wa bunge la jimbo, anapongezwa kwa kusajili maelfu ya wapiga kura wapya kutoka makundi ya walio wachache.
We are writing the next chapter of Georgia's
Tunaandika ukurasa mpya wa mustakbal wa jimbo la Georgia ambapo kila mtu anapewa haki ya kuhudhuria uchaguzi, sauti yake inasikika na hakuna anayekatishwa tamaa.
Abrams ana kibarua kigumu kama Mdemokrat katika jimbo lenye msimamo wa kihafidhina. Ana matumaini ya kuwa gavana wa kwanza mweusi na mwanamke. Anategemea kupata kura kutoka kwa waliberali, watu wa maeneo ya mijini ya Georgia. Masuala anayoyapa kipaumbele katika kampeni yake ni udhibiti wa silaha, huduma ya afya na unafuu wa kodi kwa familia zenye kipato cha chini. Kemp anasema mpinzani wake ana misimamo isiyoambatana na maadili ya Georgia, ujumbe ambao unapokelewa vizuri na wapiga kura wenye misimamo ya kihafidhina. Ajenda yake inaweka umuhimu kwenye masuala ya kupunguza matumizi ya serikali ya jimbo, kutetea haki ya kumiliki silaha na kupambana dhidi ya uhalifu na wahamiaji haramu.
This is a fight for the soul of our state.
Huu ni mpambano kwa ajili ya uhai wa jimbo letu, vita vya mustakabali wa jimbo. Jiunge nasi.
Wanaomuunga mkono wanasema ndiye mgombea anayefaa kwa Georgia.
Anatetea kila mtu kivyake, anajali mahitaji ya watu, anatetea watu kuendelea na watu kupata mafanikio.
Kemp alipata uungwaji mkono kutoka kwa Rais Donald Trump.
Ninaamini Kemp anakubaliana na anafuata mwenendo wa rais wetu Trump, na hili ni jambo nzuri.
Kinyang'anyiro cha uchaguzi wa gavana katika jimbo la Georgia kimetajwa kama mapambano ya kambi mbalimbali. Wagombea wawili wenye misimamo tofauti wote wanawania kupata nafasi ya kuiongoza Georgia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ni wakati wa kupata habari za michezo na hivi leo studioni tunaye Idi Ligongo. Id, tuambie yale uliotuandalia katika meza ya michezo leo.
Mary, kubwa kabisa tunaloanza nalo ni juu ya mashabiki wa timu ya Leicester City ya Uingereza wakiwa wanaendelea kutoa rambirambi na heshima kwa mmiliki wa timu yao aliyofariki dunia kwa ajali ya helikopta. Bilionia huyo ambaye ni mmiliki na mwanzilishi wa kampuni kubwa ya King Power International alikuwa na asili ya Thailand na alifanikisha Leicester kutoa ubingwa wa ligi ya Uingereza kwa mwaka wa 2006. Kwa hiyo hilo bado linaendelea kuzungumzwa sana na mashabiki wa timu hiyo. Lakini tukirejea hapa Marekani ni kwamba mashabiki wa timu ya mchezo wa baseball ya Boston Red Sox walimiminika mitaani kushangilia ubingwa wa ligi ya baseball ya Marekani maarufu kabisa kama Major League Baseball World Series kwa mwaka 2018, ukiwa ni ubingwa wa mwingine wa timu hiyo ndani ya kipindi cha miaka 5 na kuwafanya wakazi wa jiji la Boston kucheka. Timu ya Red Sox imeifunga timu ya Los Angeles Dodgers kwa 5-1. Mchezaji aliyekuwa mwiba kwa timu ya Dodgers alikuwa ni Steve Pearce aliyetumia uhodari wake na kuifanya timu ya Boston kutoa ubingwa kwa mara ya 4 ndani ya kipindi cha miaka 15. Mchezaji bora wa mchezo alitajwa kuwa ni yeye Steve Pearce, na kwa sasa pati inaendelea katika jiji la Boston hii leo.
Timu ya soka ya LA Galaxy yenye historia ndefu ya kuchukua wachezaji wenye majina makubwa ulimwenguni imeshindwa kufuzu katika hatua ya mtoano wa ligi ya soka ya hapa Marekani, kufungwa kwa magoli ya ligi ya soka ya Marekani. Mchezaji wa tenis kutoka nchini Uhispania Rafael Nadal amezungumzia nia yake ya kurejea kwenye uwanja wa tenis baada ya kuwa nje kwa kipindi kirefu kutokana na kuumia. Nadal aliumia goti na kumfanya kuwa nje ya ulingo, jambo ambalo lilitoa mwanya kwa wapinzani wake kuzidi kupanda juu katika orodha ya wachezaji bora wa tenis ulimwenguni. Nadal, mshindi wa mashindano makubwa ya tenis, kurejea kwake kunaelezwa kutaleta ushindani katika mchezo huo ambapo kwa sasa wachezaji wanashindana kweli kweli. Nadal pia alielezea kuhuzunishwa na maafa yaliyotokea katika eneo ambalo anatokea, eneo la kisiwa cha Mayoka katika nchi hiyo ya Uhispania. Ikiwa ni baada ya miezi mitatu kupita toka walipookolewa watoto 12 waliokwama katika pango nchini Thailand, wao walikuwa ni wageni maalum katika uwanja wa Old Trafford hapo jana. Watoto hao walishuhudia mtanange wa ligi ya soka ya Uingereza kati ya Manchester United na Everton, ambapo Man U walitoka kifua mbele kwa goli 2-1. Ambapo katika mchezo huo ulikuwa ni wavuta ni kuvute kwelikweli, ambapo kocha wa timu ya Manchester United Jose Mourinho alipata fursa ya kukutana na watoto hao ambao walitembelea katika uwanja wa Carrington, uwanja unaotumika kufanyiwa mazoezi na timu hiyo ya Manchester United. Manchester United imekuwa ikisuasua katika ligi ya Uingereza katika michezo yake ya awali, ambapo hivi sasa inaonekana kwamba wamerejea katika makali yao. Watoto hao 12 walishuhudia hayo, ambapo inaaminika kabisa wataenda katika sehemu mbalimbali ulimwenguni kwa sababu wao ni wacheza soka mahiri kabisa na walikwama baada ya kumaliza kufanya mazoezi ya soka huko nchini Thailand. Basi hapo tunakamilisha habari hizi za michezo kwa Jumatatu hii ya leo. Nirejee kwako Mary Mgawe.
Naam, shukrani sana Idi Ligongo. Na mtazamaji, basi siku ya leo inakamilisha Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tuonane tena kesho katika kipindi kingine. Alamsek.